Kwenye umeme kuna kitu kinaitwa frequency. Nadhani kila mtu aishasikia frequency. Hata ukinunua taa, ukiangalia kwenye box itakwambia kabisa hii taa ina operate kwenye frequency ya 50 Hz. Hiyo ndio frequency ambayo Tanzania tunaitumia. Sasa unaweza kuwa ulisikia hili neno frequency lakini hujui maana ya frequency. Frequency ni muda gani ambao unaweza kutumia kuzunguka duara moja. Yaani ule muda ambao unaweza kutumia kuzunguka duara, hiyo ndio frequency. Sasa haya majenereta ya kuzalisha umeme haijalishi linazungushwa na maji kama majenereta ambayo yapo kwenye bwawa la Mwalimu Nyerere, lakini pia yapo yale ambayo yanazungushwa na mafuta, kwa mfano diesel, lakini gesi. Yote haya majenereta yanazungushwa na kitu fulani hivi, na yanapokuwa yanazunguka yanatakiwa malize duara zima, yanakiwa yanazunguka yanatakiwa yazunguke duara lenye nyuzi 360. Sasa ule mzunguko wake mmoja ndo tunaita frequency, na mzunguko wake mmoja una nyuzi 360. Na wote tumekubaliana kwamba huu mzunguko wake mmoja ndio unaozalisha umeme. Lakini kwenye huu mzunguko mmoja kuna sehemu ili generator litazalisha umeme na kuna sehemu ili generator halitazalisha umeme kabisa. Kuna engo ili generator likiwa halitazalisha umeme kabisa, lakini kuna engo ili generator likiwepo litazalisha umeme. Hivyo ndo haya majenereta yanavyofanya kazi. Kwa hiyo tunaposema nchi yetu ya Tanzania tunatumia umeme wa frequency ya hertz 50, kitu anachomaanisha hapa ni kwamba haya majenereta ambayo tunatumia kufua umeme muda wote yanatakiwa yawe yanazunguka mara 50 kwa sekunde moja. Yaani kila sekunde moja inapopita haya majenereta yanatakiwa yawe yamezunguka mara 50, yamemaliza miduara 50. Kwa hiyo unaweza kuona hii ni spidi kubwa sana. Na sasa kama unakumbuka tulisema kabisa kwamba kila duara moja ambayo hili generator lazunguka, kuna sehemu hili generator litazalisha umeme, lakini kuna sehemu hili generator halitazalisha umeme kabisa. Kwa hiyo hii ina maana gani? Kwa hiyo kwa mfano wewe ni mteja, umeenda umenunua taa, alafu unataka kuiunganisha kwenye grid ya Tanzania. Ukiunganisha hii taa kwenye grid ya Tanzania alafu ukaiwasha, wewe kwa macho ya kawaida utaona ni mwanga tu, lakini ukweli ni kwamba hii taa yako inawaka na kuzimika mara 50 kwenye sekunde moja. Lakini kwa kuwa hii ni spidi kubwa sana, huwezi ukaiona kwa macho ya kawaida. Macho yako hayawezi akaona frequency 50. Yaani hii taa inavyowaka na kuzimika mara 50 kwa sekunde moja, hauwezi ukaona kabisa. Lakini hiyo ndo hali halisi kwenye vifaa vyako vyote ambavyo unatumia. TV yako inawaka na kuzimika mara 50. Sijui pasi yako uliochomeka inawaka na kuzimika mara 50. Hita uliochomeka inawaka na kuzimika mara 50, sababu inatumia frequency 50, na frequency 50 ndio frequency ambayo majenereta ambayo tunatumia kuzalisha umeme yanazunguka kwa hiyo frequency mara 50 kwa sekunde moja. Na kila mzunguko ambao haya majenereta yanafanya yanazalisha umeme na kutokuzalisha umeme.